Vipi hali yako? Mimi hali yangu iko poa. Hofu kwako wewe ambaye kila siku unahakikisha unaweka bando kwa ajili ya kututazama sisi. Leo nataka nikupe story ambayo pengine ulikuwa ufahamu. Je, unajua kwamba Dotto Magari kalazwa? Bwana Dotto inasemekana hali yake mbaya, na ninavyokuambia tumeweza kuona kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare kwamba anaumwa. Watu wamekuwa wamejiuliza sana, Dotto anaumwa nini? Basi hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho, tukipitia baadhi ya caption ambazo Dotto Magari, I mean caption ambayo Dotto Magari aliyoipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikionekana hali yake sio nzuri. Amewalaumu sana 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 wasomi na kusema ya kwamba wasomi nimekoma yaishe. Najua utakuwa unajiuliza kwani kimempata kitu gani? Kapigwa au ugonjwa wa ghafla au uchawi? Maana tumeweza kuona Edo Mwembe ameweza kucomment pale, sio tu wasomi umewakorofisha na sisi washamba vichogo wachawi tulia kwanza kitandani. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana. Kuna hapo lakini waliompa pole kama Lamata, kina Rashida Wanjara, lakini pia kuna watu wengine wameona kwamba kama ni content fulani hivi ambayo pengine labda Dotto Magari anaifanya, maana siku hizi mjini kila kitu content. Lakini kuna kina Maimartha amempa pole, jamani, tutakuja kukuona, na wasanii tofauti tofauti. Pengine labda Dotto Magari anaumwa serious, maana tushamzoea katika comedy zaidi katika masiara, lakini kama anachokiposti hapa ikionekana anaugulia maumivu, utaona video hapa juu kwamba anaugulia maumivu. Sisi kama PMTV TWO ni kaka yetu, ni baba yetu, tushai pia kufanya naye kazi, tunatoa pole kwake, pole sana kaka yangu Dotto Magari. Lakini pia inabidi aheshimu wasomi, maana wasomi kama nalalamikia wasomi amekoma safari hii aishe, basi pengine inabidi atengeneze heshima fulani kwa wasomi, wana umuhimu wao, kwa sababu hata pale kitandani ukipitia comments za watu wanavyo comment, hata iko kitanda ichokaa pale, maana yake ndio wanaokutibu wewe ni wasomi, hela zako zisingeweza kukutibu. Hizo ni comment tu za watu tofauti tofauti. Lakini pia tukipitia comment za watu tofauti tofauti hapa, maarufu, wasiokuwa maarufu, mashabiki zake, tumekosa kuona comment ya mtu mmoja tu ambaye ni mtu wake wa karibu sana, si mwingine bali Issa Tambuu. Issa Tambuu hajaposti wala kucomment chochote kuhusiana na Dotto Magari kuumwa, kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana kujiuliza, kwani hawa watu wawili wana tofauti yoyote baina yao? Maana tushazoea kwenye jambo la Dotto Magari, basi Issa Tambuu naye yupo. Kuna ugomvi kati yao? Maana wale wote ni wafanyabiashara wa magari. Kuna nini baina yao? Hayo ni maswali ambayo watu wanajiuliza. Hata mimi hapa, ndugu mtazamaji, najiuliza. Hizo ni za chini chini. Je, Issa Tambuu tukiangalia posti yake ya mwisho amesema nini? Mimi tena hajasema chochote Issa Tambuu zaidi ya posti yake ya mwisho, ameposti zake tu gari pamoja na pesa. Lakini bado tukiangalia kupitia DP yake yeye Issa Tambuu yupo Dotto Magari, lakini bado pia hatujapata majibu. Pengine tunaweza tukaona kwa hapo baadaye anaweza akasema chochote. Lakini pia sisi kama sisi tushatoa pole kwako kaka, Mungu akutie nguvu. Hayo ni yote yanatoka kutoka PMTV TWO. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa kupitia kurasa zetu kwa ajili ya kiburudani zaidi. Bye bye.